Nampenda Yesu wangu, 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 imba nampenda Yesu wangu, anipenda mimi, akupenda wewe, ampenda yule, atupenda sote, awapenda watoto, awapenda.
Kwa majina naitwa Furujesi Anthony Sinzila. Mimi ni mkaaji wa Mabamba Kibondo. Tukio la leo la harusi ya bwana mdogo naliona liko vizuri, limependeza sana.
Wewe ni best wa bwana harusi siku ya leo, pengine una mapokeo yako na unajisikiaje kuwa best wa bwana harusi huyu?
Ni kweli hata maandiko yanasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kiukweli kwa kitendo alichokifanya, kwanza wamepata baraka mbinguni na mpaka duniani. Kwa maana hiyo, kiukweli kabisa kutoka moyoni, ndugu yangu kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha, nimebarikiwa sana.
Na zaidi nawaombea tu wawe na maisha, kwanza wawe na upendo ndani ya nyumba, lakini pia wamtangulize Mungu. Na natumai kila kitu kitaenda salama.
Ukisema mdescribe bwana harusi wa leo, jinsi unavyomfahamu na background yake kidogo tu, unaweza ukazungumza nini?
Ya bwana harusi nimeishi naye miaka ya 2000, wakati huo tulikuwa tupo Kasulu. Kiukweli bwana harusi ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye ana upendo na ni mtu ambaye ana juhudi za kujituma. Na ukijaribu kuangalia kiukweli, hata huu umati wa watu uliokuja ni kwa sababu wana mapenzi ya dhati na yeye. Na kitu kingine ambacho naweza nikakisema kwamba yani hii harusi yake imechukua kama muda mfupi. Kama unakumbuka hata ugawaji wa kadi umechukua tu ndani ya mwezi, lakini mapokeo yamekuwa ni makubwa. Hii inaashiria ni jinsi gani bwana harusi anaishi vizuri na jamii.
Okay, asante sana.
Karibu.
Magnus Evord.
Wewe ni nani hasa kwenye harusi ya leo?
Mimi ni kama mtoto wao.
Unamwambia nini baba na mama yako?
Nawaambia tu wazidi kuwa na upendo. Kwa sio.
Wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Unasoma shule gani?
St. Francis Xavier.
Okay. Anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Mary Charles Balema, ni besti wa bibi harusi.
Kwa nini wewe leo ni best wa bibi harusi?
Kwa sababu amenichagua, lakini pia nimeona nijumuike pamoja naye kufurahia jambo hili, sababu jambo hili ni la neema, ni la baraka na ni jema pia katika jamii.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa surprise hasa ni umati wa watu na magari kibao yameonekana sana kushamili kwenye sherehe hii. Unadhani ni kwa nini?
Nadhani vitu kama hivi vyote kutokea ni sababu ya upendo walionao. Kiukweli wana upendo wa dhati kwa jamii iliyowazunguka, kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa haya yote ni matokeo ya upendo wao. Yes.
Ukiwa una experience kwenye ndoa, ungependa umwambie neno gani bibi harusi wa leo?
Cha kumwambia zaidi ni upendo. Azidishe upendo kwa mume wake, lakini pia uvumilivu. Changamoto hazikosi kwenye ndoa. Kwa ni kuvumiliana, kuchukuliana matatizo ya hapa na pale. Wataweza na kila kitu kitaenda vizuri. Zaidi pia ni maombi, kumwombea mume wake na kuombea familia yake kwa ujumla. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Salama kwema.
Safi, sababu za shule.
Kwanza tukupongeze wewe kama kiongozi kwenye kamati hii kwa kuweza kufanya vizuri. Hongera sana.
Asante kwa hilo bwana.
Hawa maharusi wa leo wanategemea chochote katika maisha yao, hasa baada ya kuwa wamepata jambo jema ambalo limeweza kutimia leo. Wewe kama mzazi ungependa uwahusie neno gani hasa katika maisha yao?
Yaani kwa mfano sasa hivi hao vijana ndo wameingia kwenye kundi letu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wao waishi kwa kulitegemea neno la Mungu.
Maandalizi ya sherehe hii yamechukua muda gani na unaona kuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo?
Maandalizi ya sherehe yamechukua kama mwezi mmoja hivi na hamna changamoto yoyote.
Kwa kifupi, unaweza ukalizungumziaje tukio la leo?
Binafsi hili ni tukio ambalo nilikuwa nimelisubiria kwa hamu sana sana. Kwa hiyo nimefarijika sana, ndoto yangu imetimia.
Na ungependa uwashukuru watu gani ambao wameweza kushiriki hasa kwenye sherehe hii?
Cha kwanza ni washukuru wazazi wangu, na la pili ni shukuru mke wangu pia kwa kuweza kunivumilia na kuamua kutengeneza kitu kimoja ambacho ni ndoa takatifu. Na la pili napenda kuishukuru kamati tendaji ambayo imeshughulikia swala zima la harusi yetu. Ndio.
Wasimamizi wako ungependa uambie neno gani?
Wasimamizi wangu niwaambie kitu kimoja kwamba nashukuru sana, waendelee kututia moyo. Make safari ndio imeanza na safari ni ndefu. Kwa hiyo kibinafsi waendelee kututia moyo.
Sawa, basi muda ni mali, wewe utaendelea na picha 1 2 3. Bibi harusi, ujitambulishe kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Rehema Raymond, mzaliwa wa Kasulu, mkoa wa Kigoma.
Siku ya leo unaifananisha na kitu gani ambacho kimewahi kutokea katika maisha yako?
Yaani siku ya leo naifananisha kama nashindwa yani nielezeje, kwa sababu nina furaha isiyokuwa na kifani.
Kupitia mic ya Wajina TV, mume wako angependa asikilize neno moja tu ambalo wewe unahisi ni special katika maisha yake.
Nampenda sana.
Exactly. Hongera sana.
Asante.
Okay, asante. Hawa ni maharusi wa siku ya leo kama ulivyoweza kuwasikia kwa majina yao. Langu jina naitwa Wajina, natumia hivyo Instagram lakini pia YouTube.